Mbona mbio hivyo mwenzangu? Unafukuzwa na nani?
Nishajua, nishajua nako kwenda Mrima. Nipeleke, twende tukamtoe huko.
Tulia kwanza ili umakinike ndipo uniambie kwa tuo.
Ii, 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 ii.
Subiri kwanza. Wajua mila iruhusu mke kumfuata mumewe kwenye starehe zake?
Kama ni mila, basi leo nitaivunja. Kwanza hiyo usemayo ni ya kishenzi mno. Si ya maendeleo hata kidogo. Na ikiwa nyumba inateketezwa na moto, mke hawezi kwenda kumtafuta mumewe huko anakobarizi. Niambie. Ikiwa mtoto ni mgonjwa mahututi, mke hawezi enda kwenda kumtoa mumewe ulevini akamhudumia mwanawe? Pole mwenzangu kwa kukujia na mazonge yangu namna hii.
Naelewa, najua ulio nayo ni mazito na machungu. Tulia kwanza tuyapime mambo vizuri.
Hapana, nipeleke Mbungulu na kuomba tuende ili nishuhudie mwenyewe.
Mwenzangu, najua kungwi wako pia hakukufunza hivyo. Narudia tena, usifuate mumeo kwenye makao ya starehe. Msubiri afike nyumbani kisha upate kujua uyatakayo.
Potelea mbali na mambo ya makungwi. Yale yalikuwa mafunzo ya kufanya tukubali mambo tu bila kuyasaili. Tuyakubali yote bila kero. Maisha ya kisasa yameshapiga teke mila hiyo ya dhuluma. Mimi simo humo. Nina haki ya kujua kinachoendelea katika maisha ya mume wangu. Huo unyenyekevu wa kijinga siutaki. Ujadi wa utumwa hauna nafasi katika maisha yangu. Huoni mambo sasa yamebadilika?
Naelewa unavyohisi.
Uelewi hata kidogo. Mumeo kamwe hakuwa mlevi. Alikutimizia mahitaji yako yote. Mungu amrehemu aliko. Huwezi kumfananisha na mtu anayekesha kwenye vilabu vya pombe.
Ha? Leo Mrima amekuwa hivyo? Fikiria jinsi mlivyopendana, jinsi mlivyosaidiana kwa mema na mabaya. Msubiri aje kisha muulize kwa utaratibu ni kitu gani kinachomsumbua. Sawa mwenzangu?
Utakuja nami au uji?
Twenda nawe hadi kwake nyumbani. Nitakusubiri huko hadi urudi, bali si vema kuandamana nawe.
Ama kweli mtu ashauriani na mwoga kuhusu vita, ni sawa na kupiga hewa kwa fimbo. Haya, twende basi. Kuna nini hapa?
Kuna nini hapa? Mrima alikuwa kazini wakati wote.
Mrima alikuwa kazini wakati huu wote.
Kasherekea ujana wako. Maisha ni mafupi kijana, unajua? Asante mzee, ninaelekea huko sasa. Ati familia? Kwani mimi ni mjinga niache mapesa hayo yote yanipite bila kuyafaidi? Kipato nicho kidogo hata hakiwezi kunilisha jamaa yangu kwa juma moja. Potelea mbali, Mangwasha na wanawe watajipanga. Pombe ya bwerere siiachi ng'o. Najua Sagilu alimpenda sana Mangwasha wakati mmoja, lakini si sasa. Hana haja naye. Kwani akina Sihaba wako wapi? Ah, Mrima, vunja mifupa ukiwa bado una meno bwana.
Mama, Jumatano tumeambiwa twende na vitabu vipya.
Usijali, nitakununulia.
Lini utanunua na sasa ni usiku? Hakuna duka lililo wazi.
Nitanunua kesho ili uende navyo Jumatatu. Haya, nendeni mkanywe chai. Ninataka kuongea na mgeni wangu.
Haya dada, ni yapi uliyokuta huko? Umekawia sana, nilikuwa na wasiwasi.
Mengi dada yangu, mengi. Hata sijui nianze wapi.
Mangwasha, ninajua utaamini nitakalokuambia, lakini nitakwambia hata hivyo.
Ehe, unajua kinachoendelea wakati huu wote?
La hasha, ulinitajia kwamba Sagilu alikuja kwako? Ninajua kinachomleta na kwa nini anafanya anayoyafanya.
Mbona sikuelewi?
Sagilu alijaribu sana kufanya usuhuba nawe ulipokuwa msichana, nawe ukamkataa ukaolewa na mtu aliyemfahamu na kumdharau sana.
Kwa hivyo?
Mambo yako wazi mwenzangu, hayahitaji ufafanuzi.
Lo, ninaona umegota ndipo mwenzangu. Hata mimi wazo kama hilo lilinipitikia akilini lakini nikalipuuza. Leo hii nimemsikia Mrima akitamka kwa kinywa chake mwenyewe Kwamba nijipange na wanangu. Yeye keshapata mzinga wa asali, kwa hivyo jukumu lake sasa ni kuhifadhi asali hiyo bila jamaa yake. Keshaingia mtegoni, kutoka ni balaa. Pia nimeshuhudia Sagilu akimpa manoti ya pesa, naye akafululiza kuelekea Pondamali. Lakini nimeamua sitajitia hamaki za bure, wala sitamtupa Mrima. Nitajaribu kila njia nimwokoe kutoka katika kucha za maasidi.
Hapo umetoa kauli za hekima na busara mwenzangu. Hehe. Sasa umekumbuka aliyokuhusia kungwi kwamba ushikilie hekima na busara na neema uvae shingoni mwako.
Na kuzingatia hekima ni bora kuliko dhahabu. Baba Sayore, nina maneno machache ya kuongea nawe.
Ha! Tangu lini mwanamke akawa na machache? Mna maneno mengi kama chiriku.
Ninaomba kujua jana ulikuwa wapi hadi kunijia alfajiri.
Koma, koma hapo. Tangu lini mke akamuuliza mumewe kule aendako au atokako? Hivyo ndivyo ulivyofunzwa na mamako? Ama kweli wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee.
Sikiliza Mrima mume wangu. Huku nikuta msingo uliponioa. Nilifunzwa ada zote za mila zetu. Hata hivyo, sikuambiwa nisiulize pale panapoharibika. Sikuambiwa niwe tutwe lisilojua kinacholipitikia mbele ya macho yake.
Ushasikia hata siku moja ngamia amemea pembe au shingo ikapita kichwa?
Mume wangu mpenzi, hata hicho kichwa kisipotulia juu ya shingo, kila mara huku na huko, shingo itachoka pia. Zile pesa ulizopewa jana na mzee Sagilu, zilikuwa za nini?
Pesa zipi? Uliniona wapi nikipewa pesa?
Acha hasira mpenzi, mimi ni mkeo. Usinifiche lolote. Nilikuwa afisini mwako nikakuona ukipewa. Hizo pesa ambazo unapewa na maasidi wetu, mbona unazikubali? Hata kama unazikubali, mbona uzileti nyumbani tukazitumia sote? Kumbuka tuna watoto wanaotutegemea Mrima. My love, una uhusiano gani na Sagilu? Jana nilishuhudia akikupa pesa nyingi sana. Kumbuka vile alivyokutusi alipoona usuba wetu hawezi kuuvunja. Kumbuka kile kivangaito siku ya harusi yetu. Vuta fikira mume wangu. Jihadhari usimkumbatie simba ukadhani amelala. Au anakutafutia mke mwingine?
Sina mke mwingine, lakini hunizuii kuoa mwingine. Mimi ni mwanamume. Ninaweza kuoa wakati wote na idadi yote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi yake amekwisha hapo. Azae na kutumikia jamaa yake bila kuuliza maswali.
Ninaona unajaribu sana kukwepa maswali yangu. Lakini fahamu kwamba hukuoa sanamu. Ulioa mke aliye na uwezo wa kusaili yote anayofanya mumewe. Hizo mila ambazo kila mara uishi kunikumbusha, ujue nyingine zimepitwa na wakati. Mimi ni mwenzio, si mtumwa wako. Siku hizi hata hujui wanao wanakula nini, wanavaa nini, au hata nani anawasomesha. Unajua kupokea hongo na kuteremkia madongo poromoka kwa kina mama Pima. Kisha unanijia asubuhi na mashauo kama hayo mume wangu? Najua chanzo cha yote haya. Nami niko mbioni kumwokoa mume wangu asiingie katika kucha za mabedui. Maasidi wanaompa milungula kila uchao ili ajimalize taratibu.